Mwehwero mwana wenye Panyako. Hebu nione mikono mnaosema Panyako. Tosha, tosha, tosha. Mimi niko hapa kuwauliza swali moja. Wanasema ya kwamba hayawi hayawi huwa. Kuna wale walikuwa wamepanga njama kumzuia Seth Panyako asikuwe cleared siku ya leo. Nataka niwashukuru watu wa Malava kwa kujitokeza kwa wingi. Wingi wenu ndio umefanya waogope kublock Panyako. Makofi kwenu jamani. Wamemwaga polisi wengi pale, lakini raia wa Malava mkawa wengi kuliko polisi. Hata wale jamaa walikuwa ndani wakajua wakizuia Panyako hapa watatokaje? Kwa hivyo leo nataka nisikie watu wa Malava mnatakaje? Malava mwenyanga mrie. Ha, oye ha, Malava mwenyanga mrie. Oye ha, okundi umo mwenyanga Panyako yengene. Yo meamua. Malava mwenyanga mrie. Ha, oye ha, Malava mwenyanga mrie. Okundi umo mwenyanga Panyako yengene. Ai, mumeamua? Hebu nione mikono mnasema Panyako. Sasa nataka niambie yule jamaa amekuwa anakuja hapa na ndege kila siku, anaitwa Farouk Kibet na bosi yake William Ruto, ya kwamba kiti cha Malava ni cha Seth Ambusini Panyako, na kama ninadanganya kijiti ndio hiyo. Le Malava, mli tayari kuonana na mwana mnandoyo bali Farouk bali Ruto, omundu kumundu? Hebu nione mikono wale mmeamua. Sisi tumesema siku ya leo tunamshukuru sana ndugu yetu Senator Boni Khalwale wa Kakamega. Huyu ni mwanaume kamili, licha ya kwamba yeye ni wa mrengo ule wa Kenya Kwanza, ameamua ajiunge na ndugu yake Seth Panyako na timu hii ya DAP Kenya, akiwemo Wamalwa party leader, tuko na ndugu wa Munyinyi, tuko na ndugu SLSG, tuko na ndugu yetu hapa David Miche.